Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa hizi, na yeye baada ya kuzungumza na Rais wa Msumbiji, Rais wa Malawi na Rais wa Zimbabwe, Tanzania imeona ni vyema katika undugu wetu na umoja wetu na ujirani wetu tuweze kuwapelekea nchi hizi msaada angalau kidogo wa madawa na chakula, ambao baadaye mtapata taarifa kamili ni kiasi gani kimekwenda. Kwanza ni kuwapa pole sana ndugu zetu wa Malawi, ndugu zetu wa Zimbabwe na ndugu zetu wa Msumbiji kwa maafa makubwa yaliyowapata. Msaada huu kama mnavyoona kwa upande wa Zimbabwe na upande wa Msumbiji utaondoka kwa ndege, lakini kwa upande wa Malawi hivi ninavyozungumza tayari malori 7 yamekwishaanza kupakia dawa, malori mawili na chakula kutoka Mbeya kwenda Karonga Malawi. Ndio shughuli kubwa iliyofanyika leo. Ndege zitaondoka saa hizi kwenda Maputo na baadaye kwenda Harare.
Kama Wizara ya Afya ya kuandaa msaada wa madawa kwa ajili ya wenzetu wa Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Kwa hiyo tumeandaa tani 8 za dawa kwa kila nchi, kwa hiyo jumla ni tani 24, na nimepata pia fursa ya kuongea na mawaziri wenzangu wa afya wa Mozambiki, Malawi na Zimbabwe. Wote wameniambia mahitaji yao makubwa ya dawa. Dawa kubwa ambazo wanazihitaji ni dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Kwa hiyo katika shehena hii tumeweka takribani aina 5 za dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria, antibiotics. Lakini pia wanahitaji dawa kwa ajili ya magonjwa ya matumbo ikiwemo kuharisha. Kwa hiyo tumeweka dawa za ORS, lakini pia tumeweka dawa kwa ajili ya kutibu kwa kutumia maji. Watanzania wanapenda kutumia jina la drip. Kwa hiyo tunayo pia infusion kwenye tani mbalimbali, lakini pia tumeweka mashuka, tumeweka magodoro, tumeweka na vyandarua kwa sababu pia sasa hivi watu wanalala nje, lakini tumeweka pia na blanketi na tumeweka pia na dawa kwa ajili ya kuzuia mabembe. Na jingine ambalo tumelifanya na wenzetu wa Wizara ya Chakula kwa kufuatia pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa hiyo kila nchi itapata tani 7 za mchele kwa ajili ya Mozambiki na Zimbabwe, na kwa kupitia mpaka kama alivyosema waziri wa mambo ya nchi za nje Malawi, kwa hiyo watapata pia tani 200 za mahindi kwa sababu chakula kitatoka kule katika Mbeya. Na nirudie tena kama alivyosema waziri mwenzangu kuwapa pole wananchi wa Msumbiji, Zimbabwe.